Mawazo ya kuboresha yamekuwepo, na ndiyo sababu 77 tulipata katiba ya kudumu, lakini miaka miwili baadaye 79 tukapata maboresho yaliyozaa Baraza la Wawakilishi Zanzibar. Baraza la Wawakilishi alikuwepo Zanzibar kwenye katiba ya 77 yenyewe. Yaani Baraza la Wawakilishi limekuja 79. Ni maboresho. Unanielewa? Yaani kwamba sasa hii Baraza la Mapinduzi hii si ni serikali? Yaani Baraza la Mapinduzi, mapinduzi yalitoka 64. Sasa Baraza la Mapinduzi forever. Kwa hiyo 79 tukaongeza. Tuweza Baraza la Wawakilishi Zanzibar. Yaani licha ya kwamba kuna Baraza la Mapinduzi ambayo ni serikali, kuna Baraza la Wawakilishi. Sio bwana? Okay. Watu wanachaguliwa Zanzibar hiyo. Sio bwana? 84. Unanielewa? Zanzibar wakapata katiba ya 84 ambayo ni ya bora zaidi. Alafu na sisi huku yakaingizwa vitu inaitwa Bill of Rights, haki za binadamu zile za msingi ambazo ziko kwenye Uingereza kule walipigana kuziingiza kwenye katiba yao. Sio bwana? Okay. Ingawa katiba ya Uingereza haijaandikwa. Kwa hiyo yani tumekuwa tunaboresha. Si ndio bwana? Okay. Lakini hata 92, 1992 tuliboresha katiba. Tukaingiza mambo ya vyama vingi, si ndio bwana? Okay. Alafu ikaja 2014. Si ndio? 2014, 2013, 2014, 13, 14 Tume ya Jaji Warioba ikazunguka. Kwa hiyo wazo la kwamba tunahitaji KatibMpya ni wazo tulishakubaliana. Yaani wote tulishakubaliana.